Yes, hello guys. Mimi ni Mr. Njagi hapa na kuna maswali najiulizaga. Kwani hii dunia, kwani kuna watu waliumbwa kazi yao tu ni kupatana na mashida, unatoka kwa hii shida unaenda kwa shida ingine. Mungu wangu, nilikukosea wapi? Kwani mimi uliniumba huko unataka kuniumba? Hapa kuna wazazi wangu mahali walikosea. Yaani unazaliwa unakuwa mtu mkubwa, unapata familia, mashida inaanza kuwa mingi. Unapata kazi, mashida, mashida, mashida. Watu wanajaribu kukusaidia lakini bado ni mashida. Yeah, Ngai Mwathani wakwa. Mungu wangu, nilikukosea wapi? Mimi hata sijui niseme aje. Leo nilikuwa nimeongea na pasta mwingine, tulipatana naye huko, akaniambia nikuja kwa kanisa yake. Sasa hii ni siku ya tatu na hakunipea namba ya simu. Aliniambia simu yake sijui hakumbuki namba ni ya Airtel. Sasa nimekuja kwa kanisa nimemkosa, hii ni siku ya tatu. Mimi nataka niambie hii mashida yangu inatokaga wapi? Ai, mambo ni mingi sana Ngai, Mwathani wa igũrũ. Hata nishukuru kwanza fani mmoja wa Senior Dave anaitwa Vincent Foundation. Vincent, wewe ulinipea hizi nguo, kama sio wewe sijui ningekuwa navalia nini. Ngai, Mwathani. Sasa mimi sasa juu hata kanisani hakuna mtu ananikubali niende. Kazi yao ni kunidanganya wakisema ni watumishi wa Mungu. Sasa imebidi nimeenda hata kwa mganga sasa. Pengine wazazi wangu mimi hata pengine mimi sijui kama walikuwa wachawi ama ni kuka yangu ama ni shosho yangu. Ni sijui nitafanya aje. Mimi sijui sasa nitapotelea wapi. Nilipotea kutoka huko Juja. Siniandema akanipeleka kwa nchi yake. Mpaka nikaambiwa bado wananifuata waniue. Na walikuwa wanasema hawezi nisamehea juu niliwaseti. Ati niliwaripoti kila mahali. Sasa nikasema mimi wacha nitoroke. Huku hata siwezi waambia ni wapi. Juu watanifuata tena. Chakula ni shida, hata maji ni shida.
Mimi nasikia nimechoka na maisha. Hata naweza jinyonga tu mkuje mnizike. Hakuna mtu ako na haja na mimi. Anasema mimi ni mtu wa mashetani, ati ile mashida niko nayo ni ya kujiletea na ni ya mashetani, ati mimi ni wa mashetani. Mimi nikijua sijaienda kwa mashetani. Hata shetani namsikiaga tu. I don't know anything about Satan. Sasa nimeamua hata niwarekodie ili wajulishe mimi nimeteseka ya kutosha. Yaani naona wale kama mwanaume akilia, naona kama ni mchezo. Mimi nimeteseka ya kutosha. Ile mashida nimeona huku duniani. Sasa kuna juzi nilijaribu kujinyonga kamba ikakatika. Mi hata mtu anipea hata dawa tu nikunywe, ama anipea hata pesa ninunue dawa nikunywe dawa. Na mi naenda huko kanisa mara ya mwisho. Mi nikimkosa naenda kwa mganga direct. Hii sitaishi na hii mashida yote. Anigange. Aniambie hii mashida inatokaga wapi yote. Mi sitaishi kwa mashida. Mtu alikuwa na mali yake yote iliisha. Hata gari yangu kai. Pesa yangu yote. Wakanifuta kazi wakasema ati mimi ni mtu wa mashetani siwezi kazi. Ati najiingiza kazi ambazo sio zangu, niliajiriwa na serikali. Kwani kusaidia watu ni vibaya? Ai. Aki sitalia tena. Naenda kanisa mara ya mwisho. Mungu, nikumbuke haki. Nimeomba ya kutosha. Nikumbuke Mungu. Mungu wangu nikumbuke. Nikumbuke Mungu. Hii machozi nalia ni ya mwisho. Nimeteseka ya kutosha, nimeteseka ya kutosha. Yaani maisha yangu yote, maisha yangu yote, jasho yangu yote inaisha hivyo. Nakuwa mtu wa kuomba. Sasa hata nimefanya saa hii nilikuja hapa. Saa hii ni saa 10 nilikuja hapa asubuhi. Hii ni siku ya tatu. Sijamuona. Nikaenda kanisa ingine ya Wakorino na huku. Nikafukuzwa ati mimi ni wa mashetani. Yaani hii spirit ya rejection ilinitoka wapi? Ndio hata nasikia kuna watu wanapanga kuniongelelea mabaya. Wakisema mimi ni mkora. Mimi sijai kuwa mkora, sijaiba kitu ya mtu. Mbona sasa mnasema mimi ni mkora? Wengine walisema nilikataa kazi.
Ningefanya aje? Mnataka nikufe niuawe ili mfurahie? Yaani kicheko yenyu na furaha yenyu ni wakati nimeuliwa na nizikwe ama nitupwe kwa kichaka mniokote huko. Oh, yeah. Kwani marafiki walienda wapi wa ukweli? Marafiki wote ni kunisaliti kila mtu. Ah. Mi nimechoka, nimechoka, nimechoka na maisha. Na nataka mniambie nitafanya sasa nini? Kama mnajua pasta mzuri ambaye haitishi pesa na ambaye sio wa uongo, haki niambieni niende kwake. Na kama mnajua daktari mganga wa ukweli wa ukweli wa ukweli kabisa, mi sina otherwise, niambieni niende kwake. Kwenye tu nitasaidikia hapa, kwenye tu nitasaidikia mi nitaenda huko, bora asiwe ni wa uongo. Sasa mamangu nilimwacha, ni mgonjwa, sijui anakaaga aje. Napiga simu huko hakuna mtu ananichukulia. Napigia marafiki wangu, lakini wananiambia wako busy. Senior Dave ulikuwa umejaribu kunisaidia, lakini spirit ya rejection ndio inanisumbua kwa maisha yangu. Sijui nani alikosea, either ni bibi, ni wazazi wangu, ni wazazi wa wazazi wangu, mimi sijui ni nani, sijui nalipiaga makosa, sijui ninalipiaga dhambi ya nani. Haki nitumanishieni pasta. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mashida right, left, center, mashida mingi. Hata niligongwa hapa, nilienda kuomba chakula kwa hoteli nikafukuzwa, nikaambiwa niko na mwili kubwa na sifikiriangi, sina akili. Sasa hii ni mambo gani ya dunia? Wenye wanataka nirudi kwa ugaidi, sitarudi kwa magaidi. Siwezi rudi huko, sitawahi rudi, sitarudi huko. Mungu aniokoe nimtumikie. Sitarudi huko, hii sitarudi. Mjue na mjue hivyo, sitarudi na sitawahi rudi. Mtu anajua pasta wa ukweli anitumie pasta wa ukweli, ama tu nijipeleke jela tu niwaambie tu wanifunge nikaage huko nipewe chakula ya bure na nipate peace of mind. Lakini kukaa nasikia kila mtu nimechoka, nimechoka, nimechoka na maisha.